Karibishe KAMANDA MULIRO, kanda maalum. Jamani, huyo ana vyeo vingi. Huyo pia ni imamu. Ni imamu. Hata tena mteule, na MUFTI atakuja kulielezea hilo baadaye inshallah. Muliro, karibu sana. Imam, karibu. Sasa uje kwa cheo kipi hapo? Karibu tafadhali. Karibu ukiwa na wana Dar es Salaam wa furaha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Takbir.
MUFTI wa TANZANIA Daktari Abubakar Zubeir, ambaye ni mgeni wetu rasmi, ambaye ameambatana na safu yake kubwa kabisa kwenye Baraza Kuu la Waislamu TANZANIA, lakini mabalozi wetu ambao wamekubali mwaliko, ndugu zangu wengine wote, nami naungana kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu MUFTI yuko hapa, daktari, inabidi nichunge sana maneno yangu. Itoshe tu kuamini kwamba tumekuwa tukikumbushwa na Mwenyezi Mungu kwamba ipo siku tutakuwa na nusra, watu wengi makundi kwa makundi watakwenda kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Naichukua taswira hii kama muda ambao Mwenyezi Mungu amekuwa akiongea mara kadhaa kwenye kitabu chake kitukufu, na naona sisi ni miongoni mwa wale ambao sasa ni makundi ya awali ya kuja kwa makundi makundi. Nimesema nachukua tahadhari kubwa sana kwenye hafla hii, nisije nikajikuta sasa naingiza mambo ya kazini. Na kutokana na hayo, mimi nimeitwa kuwasalimia, niwahakikishie kuwa kwa kushirikiana na wenzangu wa makundi mbalimbali, mamlaka tofauti tofauti, lakini chini ya nguvu za Allah, mji wenu uko salama. Insha Allah mtamaliza vizuri mwezi mtukufu, lakini hata siku ambayo MUFTI ataitangaza rasmi kwamba ni siku ya Idi, basi siku hiyo itakuwa salama na siku zingine zinazofuata. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salimia. Na kwa kuwepo viongozi tunatamani mseme neno tu kwa siku ya leo.
Barakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdat min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya salamu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Siwezi kuongea kitu chochote, bosi wangu akiwepo hapa, natakiwa kuchunga heshima kama alivyosema hapa kamanda. Napenda kutambua uwepo wa mgeni rasmi, MUFTI wetu wa TANZANIA Sheikh Abubakar bin Zubeir wa Ali wa Mbwana, akiongozana na viongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, taifa, wilaya, kata na ngazi ya msikiti. Pia napenda kutambua uwepo wa kamanda wa mkoa huu wa Dar es Salaam, baba yetu Jumanne Muliro, tunatambua uwepo wake hapa. Napenda kutambua uwepo wa kina mama wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam nilioambatana nao waliokuwepo hapa, mabalozi, wageni waalikwa na watu wote waliohudhuria hapa. Itifaki imezingatiwa. Mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kuzingatia mwezi huu mtukufu tunaumaliza.
Kwa salama masiku haya ya Lailatul Qadri, kukesha sana misikitini, kuomba amani.
Nimemkaribisha dada yangu Mariam Mtambo. Yetu inaungana na kila Mtanzania.
Ninajisikia kubarikiwa sana kuwepo kwenye tukio hili muhimu, hasa jioni hii. Kwangu ni tukio kubwa, tukio la heshima na ni tukio ambalo haliwezi kufutika kwenye kumbukumbu. Na kwa kwanza kabisa nitambue kwa heshima kubwa uwepo wa mgeni wetu rasmi, Mufti Mkuu wa Tanzania, lakini pia nitambue uwepo wa kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam, Kamanda Muliro, lakini pia bila kusahau mkurugenzi wa Furaha Media ambaye ndo aliyepambana kwa namna moja ama nyingine kutukusanya jioni hii kwenye eneo hili. Ni na mawili au matatu machache ambayo ningeweza kuyazungumza. Mimi niseme niko hapa kuungana na Waislamu ndugu zangu na kwa kutambua thamani yao, mchango wao. Kwa wale wanaofahamu, kanisani kwangu asilimia 80 watu ambao nawapokea sana na ambao wamefanyika kwa baraka kwangu ni ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo mimi nimekuwa na heshima hiyo kubwa kwa weledi ambao walionao kuto kubagua dini na kuishi kwa misingi ya umoja na mshikamano. So katika hili mimi nimshukuru Mufti wa Tanzania pamoja na yale yanayoendelea, nikitambua ya kwamba haya yanayoendelea hayatokei kwa bahati mbaya, yanatokea kwa uongozi mzuri ambao amekuwa nao kwa kuto kubagua watu kwa misingi ya dini na kuwaleta wote kwa pamoja. So kwa haya machache mimi niseme ninawaunga mkono ndugu zangu Waislamu na kuendelea kuwaombea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan mpaka pale watakapomaliza kwa amani na mshikamano na usalama ambao tuko nao Tanzania. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Tanzania samahani. Narudia tena kutoa shukrani za dhati kwako kwa kukubali wito na mwaliko wetu wa kujumuika na sisi hapa. Ni mapenzi ya pekee sana ulionayo. Itoshe, unapendezwa na watoto wako, vijana wako pale wanapokuomba ujumuike nao kwenye shughuli zao. Umekuwa ni baba mwema usiyebagua dini, kabila, umri wala elimu ya mtu, ila lengo lako ni kuwaunganisha Watanzania na kuleta amani. Na ndio maana sasa nami nikakuomba ujumuike nasi tufutari pamoja, na zaidi uachie baraka katika kituo chetu hiki ambacho kinawaunganisha Watanzania, Afrika na dunia nzima. Nitoe shukrani za dhati, na bahati nzuri mkurugenzi wa mamlaka ya Tume ya Utangazaji yupo. Nitambue pia kutambua uwepo wa mwenyekiti wa bodi Tume ya Utangazaji Zanzibar, mzee wangu Suleiman pia. Hawa wenzangu wamepata majina ya Suleiman tu, wana mioyo safi sana, majina ya wafalme. Nitambue uwepo pia, lakini tunafurahi kuona watu walioungana na sisi kwa siku hii ya leo ya futari yetu. Tukukaribishe Dr. Profesa Malisa, umepata baraka sana. Nisije nikakosea, sisi vijana tuna maneno mengine unaweza ukaongea ukafikiri uko sahihi, kumbe umekosea, nikapoteza baraka zangu. Karibu sana baba, uje Ongee na Watanzania wote. Asante.
Sabili rashad, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairul ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa mwenyeji wetu, kijana wetu Furaha, Mheshimiwa mzee wetu Mheshimiwa Mzee Mlilo, imamu wetu wa misikiti yote ya mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa meza kuu wote kwa ujumla na meza zote ambazo zilizojaa waalikwa mbalimbali, wageni wa serikali, wa vyama, kina baba na kina mama, vyombo vya ulinzi, vyombo vya habari, viongozi wa baraza wote mliopo ambao mmekuja na mimi, viongozi wa baraza katika upande wa kina mama, mtoto wetu Mariam na wenzake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumebanwa na wakati kiasi cha kwamba hatuwezi kusema sana, lakini lililo la haki kuzungumzwa leo hapa, kwanza ni kumshukuru kijana wetu Mheshimiwa Furaha kwa kuweza kutualika sisi sote, mimi na nyinyi wenzangu na viongozi wote ambao tumefika hapa kwa ajili ya ukarimu wake wa kuweza kutufanyia futari hii ya leo. Tunamshukuru sana na tunampongeza sana kwa sababu huyu ni kijana sana, alafu kuwafanyia Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuwaita pamoja kwa ajili ya futari mahali pamoja, ni jambo wanatakiwa wapongezwe. Tunampongeza sana kwa ukarimu huu na tunakuombea Mungu uendelee ukarimu huu. Na nimelazimika kuja hapa ingawa nilikuwa nimebanwa sana, ndio maana mmeniona nimechelewa, lakini nikaona hapana, nalazimika kuvunja kila jambo ili niweze kuja kumuunga mkono katika futari hii ya leo, ukijumlisha na kwamba nilikuwa sipo, nimerudi alfajiri kama saa 10 ya usiku. Kwa hiyo nilikuwa nimechoka leo, hata darasa sikufanya, lakini nimeona je nikuunge mkono mheshimiwa. Na wasia wangu kwa siku ya leo, kwa sababu ya ufupi na ufinyu wa wakati, redio yako naona imewalenga sana vijana, na vijana ni sehemu muhimu sana katika jamii, na jamii ikiwa haina vijana basi itakuwa ni jamii ambayo imedhoofika. Lakini jamii hii ya vijana ni jamii ya kuchungwa, kulindwa, kuelekezwa, kwa sababu ni jamii nyepesi sana kuharibika, hasa katika mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo ni muhimu sana Katika kipindi, katika eneo hili la kutengeneza tabia za vijana na kuwatengeneza vijana kuwa na maadili mema, hili ni jambo muhimu sana ambalo sisi kama watu wa dini tunalazimika kulisimamia kwa nguvu zote, kwa sababu hata viongozi wetu, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitegemea sana vijana ambao ndio walimuunga sana mkono na kuweza kufanya kazi kubwa sana kusimamia dini. Kwa hiyo redio yako hii ambayo inawalenga sana vijana, basi isimame sana katika masuala ya maadili, kwa sababu watu ni maadili. Maadili yakiharibika, basi umma mzima unakuwa umeharibika. Yaani iwe mathalan Tanzania watu wameharibika wote, hakuna hata mmoja mwenye tabia nzuri, basi lazima tuelewe kwamba hiyo nchi si nchi tena, imeshaharibika. Msemo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni useme kwa Kiswahili tu, nikiusema kwa Kiarabu nitakuwa na wachanganya changanya sana. Wanasema hajawahi kutoa mzazi jambo lililokuwa bora kumpa mwanawe kuliko kumfundisha tabia njema na kumjenga katika maadili mema. Hili ndio jambo ambalo mzazi ikiwa amemfundisha maadili mema mwanawe na akamfundisha na tabia nzuri mwanawe, basi katika kila jambo ambalo ingeonekana kampa sana mwanawe, itaonekana hili ndio kubwa zaidi kuliko chochote, kuliko kumpa shamba, kuliko kumpa nyumba, kumpa gari. Hayo yote ikiwa hana maadili hatakuwa hayawezi kusaidia chochote. Hata umsomeshe awe na elimu kiasi gani, akiwa hana maadili, hana tabia nzuri, haiwezi kusaidia chochote. Kwa msemaji mmoja amesema, ili niseme kwa Kiarabu ndio itapendeza, alafu nitalifasiri kwa Kiswahili. Nasema, fala tahsabanna alilma yakfi wahdah idha lam yutawwaj rabbuhu bi khalaq. Sidhani kuwa elimu inatosha peke yake, usidhanie hivyo. Ikiwa yule mwenye elimu hana tabia nzuri, ikiwa yule msomi yule ambaye kasoma mpaka madarasa amebomoka, ikiwa mtu huyo hana tabia nzuri, elimu yake haina maana yote. Hawezi kuishi na watu, hawezi kuwasimamia watu, hawezi kupewa kampuni akaisimamia. Yeye mwenyewe hana tabia nzuri, atamsimamia nani? Kwa hiyo elimu peke yake haitoshi, mpaka mtu yule mwenye elimu iwe amepambwa na tabia nzuri, amepambwa na maadili, ndio elimu itakuwa imefanya kazi. Wazee wetu wameweza kuongoza dini, wazee wetu wameweza kuongoza nchi, lakini walikuwa na maadili mema, wana tabia nzuri, mpaka wamekuwa wao ni kiigo kwetu sisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Furaha, ilikuwa niseme leo hapa maneno mengi sana nimeweka mazuri, lakini nukta hii moja inatosha kwa leo, kwa sababu wakati haututosha. Leo ni siku ya Lailatul Qadr na wakati wa swala isha ushaingia, kwa hiyo tumebana na wakati, lakini ingekuwa si wakati tungezungumza zaidi kwa ajili ya kuelezea nini kijana, nani kijana, afanye nini kijana, eneo lake ni lipi, ili tuweze kuelewa kwamba tutakwenda namna gani. Na watu wengi waliobarikiwa katika hii dunia ni wale watu waliokuwa na adabu na heshima na kila kitu. Wale watu ambao hawakuwa na adabu wala hawakuwa na heshima, hawawezi kupata mafanikio. Wale watu hawaheshimu wazazi, hawaheshimu watu waliowazidi umri, hawezi kusaidia chochote. Anasema ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayya Allahu man yukrimuhu inda sinni. Hajawahi kutokea kijana akawa amemtukuza mzee kwa sababu ya ule uzee wake, isipokuwa Mungu naye anampa zawadi ya kumwekea au kumwekea watu ambao watakuja kumheshimu katika wakati wa uzee wake. Hii fasiri kinyume chake. Ikiwa mtu hana adabu, hana maadili, hana nini, ilo jitu litawekewa na Mungu, watu watakuja kumtahayariza wakati wa uzee wake. Hajiwezi tena, maskini, hawezi kufanya jambo lolote mtu huyo. Atakutana na vijana au na watu watakuwa wanamtahayariza, wanambeza, wanamtia masingi, wanamfanyaje, alafu watu watashangaa, watu mbona wamfanya hivi mtu?
Sio kwamba anafanywa hivyo, au ni matokeo ya yale aliyokuwa ameishi nayo wakati wa ujana wake. Wanasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ayara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'mala, anasema anemtahayariza mwenzake kwa kosa hafi mpaka alitende naye ili atahayarizwe. Yaani Mwenyezi Mungu hakubali yule mtu afe mpaka apatikane mtu mwingine aje amtahayarize yule mtu, ili akienda akhera amekufa kaisha tiwa aibu na nini na nini. Hii ndio hali ilivyo. Lakini tukijenga generation iliyokuwa nzuri ya watu wenye tabia zao, basi tutakwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Na sina shaka sisi wa Tanzania tumeishi vizuri. Ndio maana leo wewe si Muislamu umetengeneza futari sisi Waislamu, na tumefuturu na watu wengi wasiokuwa Waislamu. Na mwezi mzima huu wa Ramadhani tumefuturu wa Tanzania wote. Waislamu wakifuturu, Wakristo wanakuwepo, wasiokuwa na dini kabisa wanakuwepo. Tunafuturu tuangalia zile hukukul insania, zile haki za binadamu. Na sisi wa Tanzania tunaishi vizuri, tunapendana, tuko pamoja. Watu wa dini tuna maingiliano mazuri, tunapendana, tunakaa vikao pamoja, tunazungumza mambo yenye maslaha na nchi na yenye maslaha na jamii zetu. Baada ya kuzungumza haya, itakuwa sina fadhila nzuri kama itakuwa hatukumuombea Mungu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Mwenyezi Mungu amstawishe, Mwenyezi Mungu amuongoze, Mwenyezi Mungu amlinde yeye na wasaidizi wake, na Mwenyezi Mungu amzungushie ukuta ambao utamzuilia mabaya na mambo maovu ambao ya watu wenye jicho, watu wenye hasadi, watu ambao hawawezi kukosekana katika jamii. Na Mwenyezi Mungu na sisi atulinde, atubariki, atutengenezee riziki zetu ziwe pana na ziwe na baraka, tuweze kupata mafanikio katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika makulima yetu, katika kila eneo letu. Na Mwenyezi Mungu ajalie mambo yetu yaende vizuri, tumalize mwezi wa Ramadhani kwa uzuri, tuingie katika hili kwa uzuri bila ya wasiwasi wowote. Na ninamshukuru Mheshimiwa Mlilo ametuhakikishia insha Allah Taala, na kwa sababu yeye ni imamu nadhani atafanya zaidi kuhakikisha kwamba amani inapatikana katika eneo letu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nikuombe vile vile mheshimiwa unipe ruhusa nikimbie kidogo, na kipindi kidogo mahala.
Mashehe wawepo hapo.
Maadili katika eneo la Temeke. Eneo la Temeke ilikuwa ni eneo korofi, lakini umeweza kuweka kanisa pale na watu wanajaa. It means kwamba kuna kiwango cha watu wanaokoka pale. Mtumishi, labda ungetueleza tu mwezi mtukufu ulivyo na vitu kama hivyo. Karibu.
Kwanza ni kupongeze, kuna point ya msingi sana umeiongea na pengine ningeweza kuisimamia hiyo kwamba una kumbukumbu ya Temeke na hasa Buza. Sasa mimi niko Buza. Una kumbukumbu ya Buza. Kwa mtu ambaye anaifahamu Buza vizuri, Buza haijawahi kuongelewa vizuri mpaka kiboko ya wachawi iko pale. Kwamba
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.